Naam, mtazamaji, karibu kwenye Classic Inclusive Show episode 1. Hii ni mbaya. Hii ndio ile show ulikuwa unangojea, ikiletwa kwako na Robizo Classic, ama ukipenda Mr. Califragilistic ama Mr. Low Key. Na leo topic yetu ni topic ambayo imefurahisha Wakenya wengi. Ni topic ya kusisimua. Vurugu tu. Vurugu tu. Hii ni show ambayo imekuwa organized na Mr. Oga Obinna. Kwanza kabisa wacha niseme nimpe pongezi Mr. Oga Obinna. Pongezi sana. Na kupongeza kwa sababu ya show ambayo umetengeneza. Hii ni Vurugu tu. Watu wengi wako wanaamini hii show itakuwa kubwa zaidi ya hiyo. Tuliona watu wengine walileta kichwa kama wakina Majembe walijitoa, wakidhani wakijitoa show itaendelea. Show iliendelea. Oga Obinna, congratulations. Entertainment ilikuwa mwecheche. Kila kitu ilikuwa fresh. Na tulifurahia sana sana sana. Sasa mimi kama Robizo Classic nataka nizungumze maneno mangapi? Matatu. The good things zenye zilifanyika, the ugly things zenye zilifanyika, and the fair things zenye zilifanyika kwenye show. Na kwanza nataka nizungumzie mechi tatu. Mechi ya kwanza ikiwa kati ya Shakib na ArrowBoy. Mtazamaji wangu, unajua Shakib ni nani? Shakib, unajua Shakib ni nani? Wacha nikupe historia ya Shakib kidogo. Shakib ni professional boxer, yes. Shakib tunamjua kwa sababu huyu ndiye analinda baby mama wa Simba la Masimba Dangote, Diamond Platnumz. Shakib huyu jamaa ndo Uganda wanamtegemea kwa upande wa ndondi. Kumbuka hiyo ni Mganda Shakib. Na Shakib alikuwa anapigana na nani? Shakib alikuwa anapigana na Mr. ArrowBoy. Mtazamaji wangu, ArrowBoy ni nani? ArrowBoy ni mwanamuziki wa Kenya, the hitmaker, Mr. ArrowBoy. They call me ArrowBoy. Kama hujamsikia, najua ushamsikia. Huyu ni superstar hapa Kenya. Alijitosa ulingoni, alisema yeye anaweza kupigana, na aliona atachafua Shakib mbaya sana. So show ilipiga juzi, jana show ilipofika watu walikuwa wanapima weight. ArrowBoy akakuja pale na maubaya, akatupia Shakib mayai. Tukasema hivi venye naenda hapa ArrowBoy atawin. Na mnajua vizuri mimi kama Robizo Classic, mimi ni msanii. Mimi ni msanii na ArrowBoy ni msanii mwenzangu. Na sasa sisi tulikuwa tunajua sisi kama wasanii tuko well represented pale kwenye Vurugu 2. Manze, mimi nakwambia show ilianza, mandondi zilianza kukam, mangumi hivi hivi, ArrowBoy akatupa yake, ArrowBoy akatupa, kando yake huko naona Kanadia Katambe pia kako pale kanamwambia hey, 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 hey. Sio juju ni maombi baba, sio juju ni maombi, sio juju ni maombi. Yani pale nilikuwa najua hapa kwa sababu amepewa support ya shore wake, hii lazima awin. Bana, kama unataka kujua mali confidence inatokea East Africa, confidence iko hapo Uganda manze. Shakib hakuja na shore wake kwenye show. Shakib si kuona support ile kubwa yenye Shakib alikuwa nayo, lakini Shakib alikuja na gloves zake na design alikuwa anarusha zile mapunches manze, zile mapunches manze. Nikasema hapa Arrow atadunga mtu kweli. Hapa Arrow atadunga mtu kweli. Lakini Arrow pia alimpata pata game ikianza. But walala. Shakib alimpata moja ingine bwana, nikaona boy wangu Arrow ako down. Arrow simama. Marefa sasa, Arrow simama. Arrow simama. Manze, Arrow angeweza kusimama, Arrow hakutoboa. Lakini Arrow ulitupeleka, umeinua jina yetu kama wasanii, lakini next time Stick to music. Hiyo ndo kitu naweza kukuambia. Boxing bana, umeambia Wakenya wengi saizi wanaweza kukuataka hata na mangundondi kwa barabara na watoboe. Lakini ulijaribu. Ulijaribu. Mi nasema congratulations manze, kutokea kama mwanaume kupigana na Shakib. Manze ulijaribu. Ulijaribu Mr. Arrow. Mechi ya pili. Hii sasa ndio mechi ilifanya the entire Vurugu 2 ikue interesting. Ni mechi kati ya Somali Boy. Though ule jamaa walikuwa wanapigana naye sikuwa namjua vizuri. But chenye libamba kwa hiyo mechi ni venye Mr. Nyang'anya, Mr. Mbavu Destroyer alitokea manze. Mbavu alikuja na ubaya manze. Mbavu alikuja na ubaya. Na pale niliona wakina Munez, wakina Mabouncer wako pale. Mbavu akikuja pale nikasema he, huyu ni Mbavu manze. Mbavu alikill show. Mbavu aliweka show mahali inafaa ikue. Mbavu ndio alileta ile the real meaning of vurugu, kwa sababu ile ilikuwa vurugu tu, na at the moment yenye tulifika hatuko tumeona ile vurugu sana, lakini venye Mbavu alitokea, we bu shangae, usishangae, kila mtu alikuwa na shout Mbavu, Mbavu, Mbavu. Na unajua the entire show ni watu watatu tu ndo walikuwa wamepewa hiyo mafans walikuwa wana shout jina yao ni Mbavu, Babu Owino na kuna mmoja wa mwisho nitawaambia huyo sasa hawakushout, walimshoutia tu one time. Najua mnajua ni nani. Tutaenda tutapita, tutakutana hapo mbele. Sasa Mbavu kufika pale manze, Mbavu aliingia pale nikaona Somali Boy akaingiwa na kabaridi kidogo, kwa sababu Somali Boy akashangaa na huyu ni nani. Na Mbavu alipewa mic, alisema tu kitu moja, huyu ni Nyang'anya. Huyu ni Nyang'anya. Yaani ule jamaa akasema bako Oga Obinna the real organizer akasema show kati ya Somali Boy na Mbavu Destroyer itafanyika na itakuwa December. But mimi kama Robizo Classic naomba sana hiyo show isikuwe December. Kwa sababu ya nini? Hiyo show wanapeleka mbali December, na Shakib mwenye alipiga Arrow Boy, ye amerequest anataka pigane na nani? Na Mbavu Destroyer. Hiyo ndo sasa itakuwa real show manze. Waganda this time watakuja. Zile basi watu wanapandaga wakienda kwa rally, Waganda this time watapanda basi wakikuja, kwa sababu saizi chenye Waganda wana celebrate huko ni hiyo win ya Shakib. Kwa sababu chenye wamezoea ku celebrate huko Uganda ni win ya Museveni. Saizi wamepata kitu wana something to smile about, wanaweza celebrate. Na hiyo kitu imetoka Kenya hapa. So Oga Obinna, mahali popote ulipo, mimi nakuongelesha tu kwa unyenyekevu. Show ya Mbavu Destroyer na Somali Boy, hii show inafaa ifanywe hapa katikati mwezi wa 8 hivi, ipigwe hiyo show. Alafu huko December tupange kwa kina Shakib na Mbavu Destroyer. Na Mbavu this time uweke mawe mingi, si eti oh umepigwa njwanga nini nini, eti umekuja na ubaya mara umepigwa njwanga. This time hakuna kujidanganya sana. Niliona najipima pia na Munez pale, na Munez anakuangalia tu, Mbavu tunakupenda, show uliweka juu. Na finally wacha nizungumzie show ya mwisho. Hii ndio sasa ilikuwa show ambayo watu wengi walikuwa wanangojea. Show kati ya Gachau na Phil. Manze, wacha niwapee story kwanza ya Gachau. Gachau ni bodybuilder. Gachau ni mtu anaambia mabodi watumie steroid. Gachau ni mtu ana advocate mabodi wameze steroid, watumie Viagra, eti hizo ndio vitu zinaleta mwili. Manze Gachau, hakuna gym Gachau hajawahi kanyaga hii Kenya. Kutoka Mombasa, Rift Valley, Kisumu, Gachau akienda akiambia watu venye yeye ndiye anaweza kulift chuma, yeye ndiye anaweza ku... Eh?
Kila bodi alikuwa ana back up Gachau, alikuwa anajua leo Gachau anaweza mada mtu. Leo Gachau atakuja na hii pake, Gachau analeta hii title home. Manze na mabodi hawajafurahia Gachau. Result mabodi hawajafurahia kwa sababu Phil, huyu Phil ni Phil mtu mmoja, ndio Phil ni bodybuilder, ye pia anainua. Na mnasema Phil ni mtu anaendesha magari za cabbage. Cabbage in terms anaweza kuendesha zile cabbage mboga, ama anaweza kuwa anaendesha zile cabbage zile takataka garbage. Sasa hiyo ndo kazi anafanya huko majuu. Na huyu jamaa alijiamini na wewe, akasema kama ni kupigana na wewe lazima kuja a step kwa motherland yake. Huyu jamaa akachukua mpaka ndege akuje hapa Kenya kupigana na wewe. Na wewe Phil ulikuja ukajitokeza, na naona ulionyesha huyu jamaa show. Japokuwa Gachau pia alikupatapata, mandondi ziliingia ingia, lakini Phil finally mimi niliona Gachau amekodoa macho hapo kwenye red corner, nikasema huyu ni ule jamaa anatuambia tutumie steroid ama ni steroid? Bana Gachau, lazima tuambie before ile mechi ulitumia Viagra ama ni steroid. Hapo ndo tunataka kujua. Gachau, hauwezi kuwa unapigwa design, ile design na hiyo body yote, na wewe ndo una inspire mabodi, alafu pigwe uvurugwe ile design, alafu utuambie bado tutumie masteroid manze. Ya. Mimi sijafurahia Gachau. Lakini the ugly part of the show. Lakini kabla nifike the ugly part, the kitu ilibamba wazee ni venye governor, upcoming Nairobi governor aliingia kwa show. The incoming governor. Yeah, the incoming governor Nairobi, Mr. Babu Owino. Ay. Nawambia apart from Mbavu Destroyer, that was the second person mwenye alikuwa alicelebratiwa pale mbaya. Ule jamaa amechukua Nairobi. Ay. Yaani tuliona tu Babu, Babu, majamaa walitoka, akapata majamaa wamekwama kwa gate wanataka kuingia kwa show. Manze, hiyo kitu inaleta la mingine. Oga Obinna next stage arena lazima ikuwe kubwa bana. Pale ilikuwa ndogo. Juu watu walikuwa nje. Mimi nilikuwa huko nje. Sisi ndo tuliingia na wakina Babu pale. Na Babu akatuambia tukae chini. Tulikaa kwa floor chini, hatukupata maviti. Sisi tulikaa chini kwa grao. Na unajua huyo ni mtu ametoka Kisumu na ndege kukuja Nairobi. Anakuja kukaa chini kwa show yako Obinna. Aya, haikubamba sana. Lakini Babu ako na kitu. Watu wa Nairobi mmwangalie vizuri. Sasa the ugly part of it. Kuna MC Dem, simjui jina vizuri. Ye pia aliona tu, kuna ka MP amekuja. Kuna MP wa Lang'ata kwa area. Akuja salamie watu. Hiyo pia ilileta the man of vurugu. Juu watu walizusha one time, one time, one time, one. Nikaona Jalash pia akaingia baridi akasema zi. But Obinna wewe pia, wewe bado nitakuwa close to. Nikasema bana congratulations. Juu ulitokea ukasema DJ cheza muziki. Juu ulikuwa umesoma venye vitu zinaenda. Ukasema hapa huyu jamaa wangu aliingia baridi. Aliingia baridi. Na huyo ndiye anasema anaenda kuwa incoming senator wa Nairobi. Na wenye walikuwa wanampigia kelele hawakuwa wametoka Mombasa. Wale ni mayouth wa Nairobi. Hawakuwa wametoka Kisumu. Hao ni mayouth wa Nairobi. Walikuwa wanasema nini? One term, term ni jamu. Ya mwisho kabisa, East African Community, Kenya, Uganda, Tanzania. Inafaa mjue Kenya is the chief of entertainment. Hapa ndio entertainment hupikwa. Tanzania Nyinyi mnaimbaga, lakini mkishaimba tunawaita mkuje perform Kenya. Uganda nyinyi mna train kama Shakib alikuwa na train Uganda huko, lakini performance hawezi, hakuna platform anaweza perform Uganda. Alipata platform hapa Kenya. So tunaomba watu wa TZ, kama mko na boxer, tunajua mko na Mandonga, apply this time. Vurugu 3 tunataka tuone Mandonga pia akuje inadi. Shakib najua atakuja juu hiyo vita yake 3 nataka ikue Shakib na Mbavu Destroyer. Na hata kama wewe unataka Shakib apigane na Mbavu Destroyer, hebu weka comment yako hapo tujue wewe pia unaunga hiyo vita ikue ama vipi. Ya mtazamaji wangu, keep it. Hii ni episode ya kwanza. Keep it kwenye Classic Inclusive Show. Hii ni show mbaya, na usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe.